Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa na mdogo wangu alikuwa anasomea Mtwara chuo, akawa amepata tatizo la kubleed muda mrefu, tukampeleka hospitali, akawa amepata ultrasound, wakasema kizazi kina uvimbe alafu kuna na maji. Wakawa wamempa dawa, wakasema wiki moja arudi. Akawa amerudi, wakasema tatizo limeisha, lakini ikawa imejirudia tena. Mimi nikawaambia wazazi wangu kwamba huyu anataka maombi, itakuwa nguvu za giza. Wazazi wangu wameokoka, wakakubali, akawa amekuja huku. Alikuja, alifika siku ya Jumatano ya wiki iliyopita, ikawa Alhamisi ikamleta mahali hapa. Baba alifundisha somo lilikuwa ni ya Alfa na Omega. Nazidi kumshukuru Mungu kweli, lile somo likawa limegusa maisha yangu, likawa limegusa na maisha ya mdogo wangu. Alipokea uponyaji, tunazidi kumshukuru Mungu, sasa hivi ni mzima. Jina la Bwana libarikiwe.
Yuko hapa. Njoo. Kaa hapo hapo na yeye. Huyu ndiye alikuwa na bleed over. Kaa hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Miriam Modesti. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ameniponya.
Umetokea wapi kwanza? Eleza.
Nyumbani ni Karagwe, ile nilikuwa nasoma Mtwara.
Nyumbani kwenu ni Karagwe, ulikuwa unasomea Mtwara, ukaugua.
Nikaugua, nikaenda hospitali, nikawa napewa dawa, lakini tatizo linajirudia tena.
Pale mtaa wa Maina Nyihogo, zoni ya Elishadai. Haleluya. Nimesimama kusema ukuu wa Mungu. Ilikuwa ni mwezi uliopita. Kazi zangu nafanyia nikitoka hapa asubuhi kama moja kwa moja mpaka Nyakanazi. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi uliopita nikiwa pale Runzewe niliibiwa mzigo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa mzigo wenye thamani ya 250,000 na nilikaa kimya. Haleluya. Lakini narejea kwenye ushuhuda wangu ambao ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Mtu wa Mungu alitufundisha kuwa na nguvu katika kinywa, yaani yale maneno unayotamka yana nguvu. Bwana Yesu asifiwe, kuweza kuiondoa aibu yako.
Amen.
Haleluya. Basi ilikuwa jana nimeamka nikaenda kazini, nikiwa pale Runzewe ile hali ilijirudia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimekaa tu space moja, ikiwa tunaweka mzigo unaenda unakaa. Nikiwa hapo nikachukua simu yangu. Sasa niangalie angalie vitu vyangu, nakuja kunyanyuka hivi gari ile pale, kuangalia mzigo hakuna. Kuna mfuko fulani pale nimenunua mboga, ule umechukuliwa ukawekwa pembeni, mfuko wenye mzigo ukawa umeondolewa. Haleluya. Basi nimetafuta mzigo ikashindikana. Wakaniambia sasa wewe inabidi tukaripoti. Nikamwambia hapana, mzigo upo, mimi naenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukoje, mbona hauumii? Yaani kama vile hujapoteza. Nikamwambia mimi naenda nyumbani. Haleluya. Nikachukua gari moja kwa moja nikaondoka, nikampigia baba nikamwambia mzigo wamechukua, lakini tuna nguvu ya kinywa, mzigo utakuja. Haleluya. Nikiwa ndani ya gari nimefika Ushirombo, mara nikapigiwa simu kwamba mzigo wako tumeupata. Haleluya. Mzigo wangu ukawa umepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Mzigo ulipakiliwa kwenye gari, kama ni mhalifu alipakia, mimi sijaelewa, lakini ulipofika Kwanga ukakosekana mwenyewe, hatimaye ukarudishwa Runzewe. Haleluya. Iko nguvu katika kinywa. Haleluya. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Amina.
Yesu asifiwe. Kwa kweli mbegu ya Mungu haifi. Mbegu ya Mungu haifi wapendwa, na mbegu ya Mungu ni Baba. Baba, maombi anayotuombea hapa na mafundisho anayotufundisha ni ya ukweli na yana haki na yana upendo kwa Mungu juu yetu. Mimi kipindi nimekuja hapa, nimerudi Kahama, nimerudi sina kitu chochote, alafu nimerudi sina hata hela. Lakini Baba anapoomba na anapotuambia kwamba mahitaji mtayapata, ombeni mtapokea, na kweli nakuwa napigia mstari nasema amina, na nikasema nitapata. Nikaja hapa nikawa nafanya biashara zangu ndogo ndogo, nikawa nachukua napokea tu Baba anavyosema napokea. Sasa nimepata vitu vyangu ambavyo nilikuwa navihitaji ndani, namshukuru Mungu. Baba, nakushukuru kwa maombi yako.
Amina, amina.
Kuna mafundisho haya ya Ijumaa, Baba aligusa kabisa sehemu ya maisha yangu. Alisema kwamba tusilale, kuwa wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka, ndio maisha yangu. Biashara zangu ni ndogo ndogo, lakini Mungu ananibariki kwa namna ya pekee sana, na nimepokea.
Amina. Amina.
Baba, nashukuru sana. Mungu aendelee kukulinda na kukutunza
Amina. Yaani mi mwepesi kama kurungu, kama tai.
kama tai. Baba, upae na sisi tupae.
Amina.
Bwana wa Mungu, hii hapa ni safina. Kila aliyeingia hapa na shida zake asikubali kutoka hapa kabla hajapata vitu vyake, na hata akipata endelee kumshukuru Mungu, aendelee kung'ang'ania hapa.
Simwache Yesu.
Hii ni safina, na hii safina inaongozwa na Mungu kupitia mkono wa Baba Mwenyezi hapa.
Amina.
Kwa hiyo tuna uhakika wa kupata kila kitu. Ukiwa na mahitaji yako muombe Mungu, na unapopata usisahau kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Niliota ndoto kwamba tumevamiwa na vifaru. Sasa yale magari ya vifaru, kuna wapendwa ambao nilikuwa nao hapa. Baada ya ile ndoto sikuwakumbuka, lakini nikakumbuka tulivyokuwa tunafukuzwa, tulivyokuwa tunakimbia. Baada ya kushtuka nikasema hivi sio vifaru vya vita wala sio vya kutuharibu, ni vya kutujenga. Nikasema sisi kazi yetu ni kupokea na kumshukuru Mungu na kupindua meza. Na Baba anapofundisha yale mafundisho ni ya ukweli kabisa. Sisi tunaenda kupindua vile vifaru, wana wa Mungu. Kwa muda mfupi ili kanisa litakuwa dogo sana. Kwa muda mfupi tutapata magari yetu, na ndio tutajua kwamba Mungu
Napenda tu kuwakumbusha kuwa msijisahau, hata kama hamna matatizo yoyote, mzidi kusimama na kujikumbusha mara kwa mara kusoma neno. Mimi na stori ngumu kidogo, ingawa muda mrefu nilikuwa nashindwa kusimama mbele ya kanisa, sio kwamba nina aibu. Natokea Morogoro, ni mtoto wa mjini kabisa, nimeshafanya vurugu nyingi sana. Sasa nashindwa kusema siku nyingi kwa sababu nina mambo mengi sana nayopitia na muda unakuwa ni mfupi. Lakini nataka niwaambie ukweli, stori yangu ni ndefu na niliyoyapata kutoka katika wokovu, acha kutoka kwenye Roma, maana nilikuwa nisomee upadri mimi, lakini kutoka kwenye uongo uongo, ubabaishaji, misalaba, masanamu, ukweli nimeupata hapa. Muda tulionao ni mfupi sana, ndio maana huwa najizuia kupanda hapa mbele, lakini nataka niseme kitu kimoja: tujidai sana, tulinge sana na tusijisahau, kwa sababu mara kwa mara Baba anatukumbusha kwamba, mtu wa Mungu anatukumbusha kuwa tujitahidi kujitengeneza wenyewe, kutafuta kweli na kujiimarisha wakati wote, ili tunapopata matatizo, kuombea wagonjwa, watoto, matatizo mbalimbali, tuwe sisi wenyewe madhabahu. Sasa leo napenda kuwakumbusha kitu kimoja. Kuna wenzetu wanaotuzunguka mtaani na sisi ndio madhabahu. Tunapaswa tusiwe na aibu tunapokuwa tunajitoa mbele yao kuwaelekeza njia au kuwakumbusha, hata kuambia tu wajaribu, sababu si wenyewe tulioweza hapa, hatujaweza kwa imani yetu, ni Mungu ametuteua baada ya kuona tuna ule moyo. Sasa tuzidi kujipa huo moyo na tuwadokezee na wenzetu ili nao wavutiwe. Inawezekana nao tukawa nao hapa siku moja moja. Sehemu nyingi mimi ninazoziona ni uongo mtupu. Nawaambieni kabisa, hata wanaoambia AG si vitu gani, silaani na wala sikashifu. Ubabaishaji ni mwingi mno. Kweli iko hapa, moto ulao upo hapa, moto ulao upo hapa. Mfano mzuri, shemeji yangu, nilimwambia mke wangu mpigie simu aje, nilijiamini nikasema mwambie aje, kwa sababu mimi niliingia hapa na baskeli siku ya kwanza. Somo lilikuwa ni majira miezi 9-10 iliyopita, na Alhamisi nyingine nilipata muujiza mwingine, somo la Yehova. Siku mbili niliitwa kazini, wakati nilikuwa nafanya kazi private. Kwa hiyo niliona ule muujiza, kwa sababu mimi na ushindani na upinzani mwingi. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, tusiwe kimya, tuhamasishe wenzetu ili sisi tuwe imara, na pia tutengeneze kogo la aibu, kwa sababu tunapojitangaza sisi ni wasafi, tutajiweka uimara zaidi na kuzidi kuwa chombo na mfano bora. Kwa hiyo nashukuru sana, nifupishe tu kwa hivyo. Nashukuru kwa mwamala uliopita pia, Bwana alionyesha muujiza, alitoka mtu mtaani kwetu, Pastor Mapunda, pia anatoka mtaa mmoja na mimi kama distance ya kilomita, nani kama mita kilomita 1, sio mbali sana tulipo. Nashukuru kwa hilo, kwa maana ilinipendeza na ilinifanyia kitu. Kila somo usiku na mchana, nadhani hata kwenye mtandao na chati la baba sengine namueleza. Mishale ilinikuta kidogo, leo miezi miwili siko kazini, lakini naamini Bwana atatenda. Baba nakushukuru.
Amen. Ameshatenda.
Nashukuru sana baba.
Amina.
Nashukuru sana.
Uwe na amani tu,
Jina langu naitwa Cyprian Thomas, mzaliwa wa Ngara. Namshukuru Mungu nimeweza kufika mahali hapa. Cha kwanza kabisa, huu ushuhuda ni wa leo leo, sio wa jana wala wa juzi, wa leo leo.
sio kiporo.
Hapana, huu ni ushuhuda wa leo leo. Nilipoamka asubuhi, nilisikia sauti inaniambia kwamba ukikalia imani utaishi kwa amani, ukikalia hofu utaishi kwa kutangatanga. Nikafungua mlango nikakutana na kijana mmoja anasema nahitaji chumba, naweza nikapata kwenye nyumba? Nikamwambia hayupo. Bahati nzuri akawa amefika, maana yule jamani bodaboda. Nikamwambia huyo hapo, akaongea naye. Baadaye akasema ngoja sasa niende kazini, baadaye nitarudi ili tuongee zaidi. Nikamwambia na maana wewe uenda kanisani au? Akasema hata Yesu amesema kwamba asiyefanya kazi.